Yes, umebarikiwa sana.
Ngoja, farasi alikuwa anakusubiria uanze. Okay, twende.
Kwa nini usinge nanili?
Yes, umebarikiwa sana. Jitu la Mungu hapa, Mtume D Komba. Leo tena jambo lingine la ufahamu zaidi kutoka mbinguni. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza, andiko la ajabu inasema ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Sikia nikwambie, mtu ni asili aliyotokea, mtu ni ukoo aliyotokea, mtu ni kule alikozaliwa ni wapi. Mimi nasema huu ni ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Ibrahimu. Ubora wa mtu ni asili sahihi aliyotokea. Yesu Kristo anaitwa ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Ibrahimu. Ngoja nikwambie, Ibrahimu alimtoa mwanae Isaka, na baada ya kumtoa mwanae Isaka, kuanzia pale Mungu akamwapia akamwambia, kwa sababu hukuninyima mwanao wa pekee aitwa Isaka, kukubariki lazima nitakubariki, na atakaye kulaani atalaaniwa, na atakaye kubariki atabarikiwa. Ngoja nikwambie, kupitia Yesu Kristo tumeingizwa kwenye ukoo bora. Kila aliyempokea Yesu Kristo ameingizwa katika ukoo wa Ibrahim, ambao ukoo huu ni wabarikiwa. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 27 mstari wa 27, unamwona Yakobo anabarikiwa na baba yake Isaka. Anasema hivi, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Bwana akupe manono ya nchi. Sikiza nikwambie, ukoo wako unaieleza historia yako, kwa sababu ukoo wako ni wa kichawi, ndio maana maisha yako ni ya taabu. Ukoo wako kwa sababu ni watu maskini, ndio maana maisha yako yamekuwa ya kung'ang'ana sana. Ngoja nikwambie, hama ukoo. Ukimwamini Yesu Kristo unakuwa ukoo wa Ibrahimu, ukoo wa washindi, ukoo waliobarikiwa, ukoo wa Yuda mwana simba asiyeshindwa na chochote. Naomba nikwambie wewe ambaye umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni ukoo wa waliobarikiwa. Unaenda mbali, una nguvu sana, kwa sababu asili yako ni asili ya watu walioshinda. Umebarikiwa, unaenda mbali. Bye bye, shalom.